Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja Television na kudondosha exclusive interview nyingine nikiwa na kijana anayefanya vizuri sana anaitwa Moses Mkoko. Si ndio?
Yeah, Moses si Mkoko, Moses Mkoko.
Vyovyote vile sawa.
Vyovyote vile naenda.
Bwana, katika uzinduzi huu wa Tumaini Njole, si ndio?
Yeah.
Nimeona pale ukiimba, mashabiki wanaitikia sana nyimbo zako. Unahisi siri ni nini hapa?
Siri tu ni kujibrandi, kukaa karibu na Mungu, pia kuwapa nyimbo watu wasikilize, yani sehemu tofauti tofauti unawapa nyimbo wasikilize, kuipeleka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ukizipeleka sehemu kama hizo, nyimbo ikiwa masikioni kwa watu, kwa hiyo ukiimba unaimba na watu.
Kujibrand. Tunaanza naye kujibrand.
Kujibrand.
Kwa nini kujibrand?
Kujibrand yani kwamba inatakiwa watu waone kile kitu ambacho unakifanya. Wakiona kile kitu ambacho unakifanya, unakuwa unajibrand kwao. Yeah.
Inatumia muda gani kutunga nyimbo zako? Kama ile jina la Yesu ni fire.
Jina Yesu ni fire. Kwanza moja, unapata idea. Ukishapata idea unawezekana ukawa na morali ya kuandika hapo hapo, lakini inawezekana ukapata tu idea kidogo, afu zeni baada ya kupata idea ukairekodi kwenye simu au ukaiandika tu afu ukaiweka. Siku nyingine unakuja labda unapitia pitia, una muda wa kutunga, basi unaendelea kutunga. Kwa hiyo inaweza ikachukua wiki moja, ikachukua mwezi, inaweza ikachukua hata miezi 6 ikachukua tu unaandikaga nyimbo moja.
Tunaona upo kimya sana. Ukimya wako na nini?
Ukimya wangu ni kutokana tu na kwamba majukumu fulani fulani ambayo yanakuwa yanatutinga, lakini sijawa kimya kwamba kuachia nyimbo, ila katika kuimba, kwenda kwenye miariko, lakini kupiga kwenda mastudio bado naenda, ila nimekuwa kimya kuachia nyimbo kwa muda sio sana, na niko kwenye mikakati ya kwenda kufanya ni kuachia.
Jina la Yesu limekupa sana hela, ni mpaka unakaa kimya sasa, umelizika, sema hapa tayari nitulie.
Unajua tuko tunaishi ukiachana na muziki, lakini kuna maisha mengine.
Lakini hujaoa.
Bado sijaoa. Kuna maisha mengine ambayo unaendelea kutafuta hela, tunasema kutafuta maisha. Kwa hiyo unakuta umeajiriwa, sasa umeajiriwa unakuta unaachiwa tu Jumapili. Jumapili huwezi ukaenda studio hiyo hiyo, ukatunga nyimbo hiyo hiyo, ukaenda ukarekodi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta unapata tu Jumapili, inabidi tu Jumapili hiyo uende ukamwabudu Mungu. Kwa hiyo ni kazi ambazo tumeajiriwa, kazi za watu ndio zinatufanya kwamba tuwe kimya kidogo, lakini tunapopata chance tu tunaitumia vizuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Vipi mziki wako una management yote au?
Sina management, ila mimi kuna watu ambao nawasimamia. Nina kitu kinaitwa Waebrania Entertainment ambayo inahusika na kutengeneza posters, lakini pamoja na kusimamia sio kusema kuwasimamia kwa sababu manager, nikisema manager ni jambo kubwa sana, lakini nasema kuwasimamia watu, kuwapa mawazo kwamba hapa saizi nitakuwa tufanye hivi na hivi. Unaweza kuwa hujatoka lakini unajua kitu kwamba ukifanya hichi kitu na hichi na hichi unaweza ukafanya ukapata njia, lakini kuna mwingine anaweza akawa amefanya kitu kizuri lakini hajui kwa kukipeleka. Kwa hiyo unaweza kuwa unamuelekeza. Kwa hiyo kuna watu maalum ambao ninawaelekeza kwamba fanya saizi hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Mimi mwenyewe management bado sina. Yeah.
Kwa jicho lako unavyojiangalia unahitaji management au wewe mwenyewe unahimili?
Hapana, nahitaji management kwa sababu moja, muziki unahitaji sana kuwekeza. Unahitaji uwekeze hela. Kila sehemu ukienda studio ili urekodi nyimbo nzuri inahitaji hela nzuri. Ukienda sijui redioni ndo kunahitaji promo, kunahitaji hela sana. Ukienda kwenye TV ili saizi video tumeachana na video zile za zamani, tunafanya video za kisasa ambazo zinahitaji uhalisia mkubwa sana. Kwa hiyo bado na zile zinahitaji hela nyingi. Kwa hiyo ukiwa na management inasaidia kwamba mambo yako yaende mbele kidogo. Yeah.
Neno moja kwa watu wanaokutazama sasa hivi, Moses si Mkoko, unawaambia nini?
Cha kuambia ndugu watazamaji wa Masanja Television ni kwamba waendelee kutusapoti sisi waimbaji. Kuna waimbaji ambao walitangulia, kuna waimbaji ambao wako katikati, kuna waimbaji wako chini. Kikubwa tu waendelee kutoa support kwa waimbaji wote. Pia wasiache, waendelee kututia moyo. Wanatutia moyo ila waendelee kututia moyo. Pia waendelee kutufuatilia katika kila sekta ambayo tunafanya. Unaona kama matamasha, tunamshukuru Mungu mama yetu Tumaini Njole amefanya tamasha limejaa hivi, lakini tunakuwa unafanya tamasha watu hata unakuta hamna watu. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao ili sisi tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Hivi ukiangalia kwa wale waimbaji wa zamani ambao sasa hivi hawasikiki, unahisi ni nini, wamekosa support au ni swala la njulunju wanaita hela?
Waimbaji wa zamani wengi ambao unakuta wasikiki, unakuta walikuwa wanaishi labda kwa mazoea. Yaani alizoea labda video arekodi labda na kakamera kadogo ya 300,000 ndio alikuwa amezoea, afu akipeleka kwa muhindi inanunuliwa. Saizi anakuta nyimbo inatakiwa irekodiwe milioni 3. Sasa anaona Milioni 3 nirekodi milioni 3 hivi na hivi. Anakuta nini? Kwa hiyo inawezekana mazoea, lakini wengine unakuta labda wameenda kwenye majukumu mengine, mwingine unakuta ameolewa, akiolewa bwana yake anasema sasa hizi usiimbe, unakosa nini? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanya kwamba wale waimbaji wa zamani wasifanye nini? Wasisikike wala wasionekane.
Hivi kuimba gospel ni kipawa au ni kazi kama kazi nyingine au ni wito tu?
Moja ni wito, lakini mbili ni kazi kama kazi kuimba. Ndio maana tunasema inahitaji uwekezaji, yani mtu inatakiwa awekeze hela.
Na vipi na faida?
Ina faida. Kazi ya Mungu haiwezi kukosa ikawa na hasara. Kazi ya Mungu ina faida. Kwa hiyo tena ina faida kwa upana mkubwa sana. Kwa hiyo ni karama, pia ni kazi kama kazi. Kama mtu ambavyo anaweza akatoka hapa akaenda ofisini kwake ana mafaida na kompyuta. Hii ni kazi kama kazi. Na inaweza kalisha familia, ukalea watoto kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Moses Mkoko, nakushukuru kwa time yako.
Moses Mkoko. Asante sana, nashukuru sana.
Masanja Television, we do gospel.